Uwepo wa barabara kubwa inayokatisha katikati ya hifadhi ya taifa Mikumi kumetajwa kuwa ni changamoto kwa wanyama kugongwa na magari na mengine kuanguka ndani ya hifadhi hiyo. Hali hii imetajwa kuwa na changamoto kubwa sambamba na utupaji wa taka ovyo ambazo ni hatari kwa wanyama hao.
Kutokana na uwepo wa barabara kubwa ambayo imekatisha kwa kilomita 50 ndani. Hii inasababisha utupaji wa uchafu ndani ya hifadhi ambayo sasa inaharibu mazingira ya wanyama wetu.
Kamishna msaidizi wa hifadhi ya taifa Mikumi hapa anathibitisha vifo vya wanyama hao mara kwa mara, akisema inatokana na madereva kutozingatia sheria za barabarani.
Tumeweza kushuhudia ajali nyingi za kugonga wanyama. Hawa wanyama ndio wanaotuletea fedha. Sasa madereva wanapokuwa hawafuati zile sheria za barabara kwa kuangalia mwendo wanaopita, wanagonga wanyama, na ukigonga mnyama utapata madhara wewe na mali yako, gari itaharibika, wewe unaweza ukaumia au ukapoteza maisha, lakini bado kuna fedha za kulipa wanyama.
Kisha hapa akatoa wito kwa madereva wanaopita katika hifadhi hiyo ya Mikumi
wajitahidi katika hilo eneo waweze kupunguza mwendo, wawe waangalifu, wawe makini na watumie vile vile muda huo kuweza kuangalia wanyama ambao wako pembeni ya barabara. Kwa hiyo wanaweza kujikuta na wanapata utalii wa bure wakati wanaendelea na safari.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas hapa anatoa wito na msimamo wa serikali.
Na makamanda wetu wa wilaya na mikoa wametoa namba kwa wananchi. Nafikiri tushirikiane tuweze kuwadumisha wanyama wazidi kuwa rasilimali yetu, wasituzuru na sisi tusiwazuru.
Nikiripotia EATV kutoka hifadhi ya taifa Mikumi iliyopo mkoani Morogoro, mimi ni Mohamed Chumvi.